Hello everyone, karibu katika channel ya The Truth. Siku ya leo tunao furaha sana. As you can see, we are three people here today. Tuna mgeni wetu, sitasema jina lake lakini yeye mwenyewe atajiintroduce. So kitu ambacho nitataka tu like hii video, ucomment, subscribe na share kwa ndugu zako pia na marafiki. So niko na watu wangu wawili hapa, watu wa nguvu sana ambao niko nao ndani ya The Truth siku ya leo. So labda watu wangetaka kujua kwa majina, unakaa wapi.
Kwa majina naitwa Baruani, almaarufu kama MTUMISHI B, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel. Ijapokuwa nakaa kimya kwa muda mrefu sana. Yeah.
Yep. Next niko na my sister ajiintroduce peke yake.
Hello, my name is Ketia. I know that you know me already.
Aye. So guys, leo ndani ya The Truth, as I tell you guys, tuko na mgeni, na mgeni ambaye tuko naye ni MTUMISHI B ambaye ametokea New Hampshire. Amedrive imagine like 3 hours juu akuwe The Truth siku ya leo tupate kuongea naye tupige story. Na upande wangu ambao my sister there sio mgeni hapa, pana, kila mtu mnajua kwamba ni host wa The Truth. So leo kitu ambacho tumemuinvite mahali hapa MTUMISHI B, tumemuita mahali hapa maana tuna story kidogo ambayo tunatafuta tupige naye mashauri na tujifunze. So baki na sisi ili tupate kujifunza pamoja na wewe. So MTUMISHI B, as we invite you here today, tulikuwa tafuta kuzungumzia kuhusu vijana wa Marekani, wa hapa Marekani, maisha ambao vijana wengi wanaishi hapa Marekani, maana vijana wengi wanapotea, pamoja wamejiingiza mambo ya drug, kunywa pombe, wanaoa ndoa zidumu, hatujui kama wanaoa kwa wrong partner, wanao wrong partner. Kuna wengine walikuja hapa walikuwa labda walikuwa na maisha mazuri Afrika, wakati walikuja hapa walikuwa vijana wazuri, lakini ghafla wamepotea, wengine wanapiga wake zao, yani maisha inakuwa disaster, vijana hawajielewi, hatujui ni nini. Ndio kitu ambacho tafuta kuongelea, sijui kama kuna kitu cha kuongeza on top of that.
Yeah, that's the topic of today. So tunataka tu tusikie kwa MTUMISHI B, pia atatueleza kuhusu venye vijana walikuwa wanapitia hapa Marekani.
Okay. Okay. Asante. Asante kwanza na nashukuru sana kwa kuwa na mimi katika kwenye kipindi hichi. Hivyo tuingilie kwenye point kuongelea kuhusu vijana hapa Marekani. Hasa hasa mimi subira basi niingilie kwenye vijana ambao ni wakimbizi, ndugu zangu ambao naishi nao zaidi sana kwenye social medias, hata kwenye maisha tu ya kawaida.
Yep.
So ni kwamba vijana wetu wana uvamizi. Yeah, napoongelea uvamizi, napenda kumaanisha kuwa wana ile kuiga tabia. So wametoka mahali ambapo tulikuwa tunaishi. So tunajua mahali ambapo tulikuwa tunaishi Afrika. So ni mahali ambapo kuna ukosefu, aza uhaba wa nini? Wa ekonomi, ni ambayo iko chini zaidi sana kivile. Hakuna ajira za makazi na nini. Ijapokuwa ufikaji wao hapa Marekani unakuta sasa kuna ule uvamizi, wana makazi, wana hizo hela ambao wanaingiza.
Yeah.
Uvamizi ni kitu cha kwanza ambacho kinawapoteza vijana hapa Marekani. Mivalio, kupenda kuiga fulani alikuwa anaishi hivi, mtu fulani aga anaishi hivi, ndio unakutana anajiingiza kwenye ule mfumo.
So when you say about hiyo mavazi kuiga, yani unamaanisha kitu gani exactly? Kuiga mjia gani?
Naposema kuhusu kuiga ni sisi wa Afrika, aidha sisi wakimbizi tunao mavazi yetu ya kiasili zaidi sana ambayo tu waga tunaivaa. Lakini kwa sasa hivi vijana wetu utakuta wana muonekano tofauti na muonekano ambao ni wa kiasili wa kwetu sisi, sisi Wakongomani, aidha sisi wa Afrika. Utakuta mtu anakuwa anavaa suruali chini huko.
Suruali zinakatika katika. Unaona?
Madesheria hii.
So huo kwanza ni uvamizi. Alafu kuna kitu kingine ni kwamba mtu huwaga anafuata tabia ya nje kwanza. So nikikata nywele zangu, nikiweka kiduku fulani cha mrefu afu natia madread, hata mkutembea sitatembea kama Mkristo, sitatembea kama mtu ambaye anavaa manguo ya kawaida. Nitajikuta natembea kulingana na muonekano wangu wa nje kwanza.
Na muonekano wa nje.
So kama ni mwendo nitageuza, kama ni style ya kuangalia pia hata nitageuza, hata muondoko wa kusema pia nitafanya nini?
Tageuza.
Nitageuza kulingana na muonekano wako kwanza wa nje. So uvamizi ni kitu cha kwanza ambacho unaona vijana wetu wanafanya nini? Walikia vamia hapa Marekani.
Haya.
Yeah.
Sijui unakuwa na kitu ya kwadi.
So manake unamaanisha gisi banakuwa banaishi maisha mu Afrika. So akishafika hapa anabadilisha lifestyle yake.
Yes.
Anaanza iga, ataanza ishi sex alikuwa anaishi.
Yes, kwa sababu anakuwa anapata hela, anaingia mkampani, anapata hela. Afrika alikuwa na kazi, unaona. Alikuwa aingizi hizo hela za anaingiza, lakini kufika hapa anakwenda mkampani, anakuwa anaingiza hela, anaona anajiweza, right?
Anajiweza.
Yeah. So pahali sasa ya kufata mkondo ambao ni mzuri, yeye anachukua anafanya nini? Anakwepesha kwa kupenda kuiga. So tuseme kwa mfano, right? Tunatoka manyumbani kwetu ambao tulikuwa tunaishi kule, tulikuwa tunalelewa na wazazi wetu vizuri sana. Okay. Kufika hapa sheria zinafanya nini? Zinageuka kama jinsi zinageuka. Wanajiona wako huru. Unaona? So wakati anaingiza hizo hela anaingiza, utakuta mambo ambayo atanunua, atajinunulia binafsi ni manguo fulani ambayo itambadilisha muelekeo wake. So kama jinsi nilivyosema, muelekeo wa nje ndio unamfanya mtu kufanya nini? Kugeuza tabia yake ndani.
So gisi mimi naelewa. Sexy mtu sasa uko naishi mu Afrika, unakutana na vitu ya mingi sana. Cause watu wa mingi kwanza walikuwa biko naishi mkamp. Unasikia, so mkamp mko ma challenges za mingi sana. Unakutana na maisha kabisa iko tena different kuachana na kwenye unatoka, muichi unatoka, unashutana unakuwa mkamp, unakutana na ma challenges za kuachana. Kisha mbo sa mtu unafika hapa, benye utafanya hapa njoo we. Njoo kama au kujipanga kwenye ukingali. Ukishafika hapa kuna utafanya.
Hakuna hivyo utafanya kama hujapanga.
So ushagusa unagusa makuta, make result ya venye unafanya after ushapata ile nani ile moyo ushapata, make njoo wewe ule sasa.
Yes, ndo hapo ndo kwenye point kwa sababu ya vijana ambao wanaoelekea mwenendo mbaya, right? Hapo ndo kwenye point. So ingekuwa heri unavyopata hela jinsi tunavyo, kama jinsi tulivyo kwenye maisha duni, right? Tuliishi kwenye maisha duni, maisha ambayo yana ukosefu. Tunafika hapa tunapata uangalau mwangaza. So nikichukua naenda kazini, napata hizo hela, naishi naziingiza kwenye benki account yangu, alafu baadaye nazitumikisha njia iliyo sahihi. Je, nitafanya vurugu ambazo like zinavyopitika na vijana wetu siku hizi, kunywa pombe hadharani, kupigana hadharani. Kuna mavideo clip mingi ambazo tunaziona kwenye mitandao ya kijamii ambao vijana wenzetu wanavyofanya. Unakuta ana drive na huko ako na chupa nini ya corona mikono na ana drive.
Chupa pombe.
Kuna clip nyingine nimeona ya kuwa mama anachukua pombe mnyumba, right? Anakuja tu na kusema mimi sitaishi na nyie humu tena. Kwa sababu gani?
Ya kunywa pombe sana.
Kunywa pombe sana. Kwa hiyo hii ni vurugu, hiyo ni changamoto. Zile hela anazipata pale kuzipeleka kwenye njia nzuri, anafanya nini?
Nasipeleka mpombe.
Anazipeleka kwenye njia mbaya. So ifikapo mzazi kuambia nachukua hivi vitu ninavitupa na mimi simhitaji tena nyumbani kwangu, that means kuna ukosefu, kuna uhaba fulani, kuna maadili fulani ambao sisi vijana tumefanya nini? Tumepoteza
So mi naelewa kisa unasema kuiga.
hapa Marekani.
So meswali ndio sasa uliza ni nini natua mtu naiga. Juu sa mtu uko Mwafrika unakuwa uko na maplan, unasema mimi napenda nifike Bulaya, niko na ndafaa hivi na hivi, nikishafika ndafaa hivi na hivi. Unafika hapa unaanza tumika, unapata makuta me hakuna ya maana unafanya. So nini natuma mtu una change maplans yako? Nini natuma mtu anashutana unaanza njoo iga pala kufanya ya maana unapaswa kufanya. Unashutana kesho kwa barabara, unashutana kesho kwa nafanya vitu vingine, uko unakunywa pombe, unaanza kufanya drugs instead ya kufanya bibi kuleta hapa. Juu kila mtu anakiaga anasema niko na plan. Ah, na ifo nifike, ifo nifanye hivi.
Yeah.
So nini natuma ina push mtu anashutana kwa njia vile.
Okay, sawa. Walio wengi zaidi sana hasa wazazi wetu wanaangukia kwa kusema kuwa mtoto wangu amelogwa. Yeah. Walio wengi kabisa wanaangukia hapo kusema mtoto wangu mimi amefanya nini?
Amerogwa.
Amelogwa, right? Lakini sio kulogwa. Ni ule uvamizi ambaye nimesema amefika na kufanya nini? Na kuvamia vitu ambavyo Haviwahusu. Hapo zamani watu ambao walikuwa wanakunywa pombe like kabila kwetu, right? Walikuwa wazee. Na wanaikunywa hiyo, hawaikunywi kwa ajili ya kulewa. Wanaikunywa na wanaikunywa hiyo ni jioni. Mida jioni ndo wanachukua, wanakusanyana wazee, wanakaa sehemu, wanakuwa wanachukua kidogo kidogo, si la kulewa, ni pombe fulani tu ya kufanya ni kuchangamsha mwili.
Yeah.
Wakitoka hapo wanafanya nini? Wanaenda kulala. Wavulana ambao ni vijana, wao ilikuwa tu makazini huko, mashambani huko, sio mambo ya kunywa pombe.
Yeah.
Lakini unaona tu sasa hivi jinsi ishakuwa, unaona?
It's normal yani
Yeah.
Ndio.
kukunywa mdezorbe
Na kwa sisi wavulana ndo tumeshika pombe kama maji.
kushinda wazee. That's true. That's true.
Yeah, hiyo ni moja.
Saa hizi vijana ndio wanakunywa pombe sana kushinda watu wakubwa, watu wazima. Yani kila sehemu, kila kona, but we don't understand exactly why, kitu gani ambacho kinawapusha. I know wazazi wanakuwa wanasema kwamba labda ni uchawi, ameshanirogea mtoto wangu akukua hivi, lakini ameshakuwa hivi, but exactly as yourself unaweza ukaunderstand vitu gani ambavyo vinakuwa exactly vinawatuma like mpaka nafika hatua labda wanasahau sehemu ambapo hapo vile vitu walikuwa wanatamani wafanya wavifanyi tena, banakuwa munjia tofauti ya kunywa pombe, drug, as gisi umesema, wengine wana drive mpaka wanakuwa na ile pombe na wanajua sheria ya Amerika, wanaweza kajaribia maisha yao. So kitu gani ambacho kinaona unaweza understand ambacho kinakuwa kinawapushi sana mwa kile kitu?
Ndio. Jo, kuko wengine unamkutana iko naishi ile maisha ameafurahi, haiko sana furaha. Yeye peke anakuambia si mimi sifurahi maisha niko naishi, mimi sina furaha.
Yeah.
Lakini njoo yenye iko nafanya. So unaweza wazia ni kitu gani inakuwa na push, unashutana unaanza kufanya vitu yenye nao peke hauvifurahii. Hauko proud but njoo maisha yenye unashutana kwa.
Okay. Ndio maisha ambayo uko na okay.
Ndio maana wazazi wanasema ni ulozi maybe.
Ndio maana sasa wanasema ni ulozi, right? Na wengine wanasema sijui ni mapepo, sijui mtoto wake amekutana na mapepo, sijui ametumiwa, sijui nini.
Ni
Hapana. Ni akili tu mbovu.
akili mbovu.
Ni akili tu mbovu.
Njia gani sasa?
Ni akili tu mbovu kwa sababu tunao wengi tu vijana ambao wamejaribu na kuna wengine kabisa ambao fanya nini? Hawakujaribu, right? So akili tu.
Manake
Akili, yani akili zao tu ndo hazieleweki, tuseme hazieleweki, tuseme akili zao tu zinawatuma hivyo, lakini hakuna sababu kabisa ya kusema ile ambayo zetu wanasema kwa sababu mtu amelogwa, amekutana na pepo, aiza nini.
Hazieleweki.
yani ni ujinga wake tu, maamuzi tu.
Hapana. Ni ujinga ule uvamizi ambao tumekuja tumefanya tumevamia kwa sababu napata hela basi. Na so, sijui sometimes tukaenda ngamba wazazi kusema ni kulogwa kwa sababu wewe ulikuwa una hela, unapata hela, unazivuruga kwenye pombe. Aidha unazivuruga kwenye mambo ya ovyo.
Yeah. Na most of the time watu ambao wanakunywa pombe sana mwa hii nchi, especially vijana, hawana maendeleo yote.
So hapana maendeleo, right?
Yeah, wafanikiwe.
That's true.
Na tukaliongelea hili kama vile tukaliongelea hili kama vile kuwasaidia hata wazazi wetu pia.
Ni akili.
Tukasaidia hata wazazi wetu pia. Nafikiri kitu muhimu sana ni sisi wazazi kama wazazi wajitahidi kuwaombea watoto wao. So wakikabidhi maombi yao mbele ya Mwenyezi Mungu, nafikiri nini?
Tatizo.
Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atawasaidia.
Wazazi nao si wanasema tutaendelea kuombea watu wazima tu, wako naomba mpaka wanachoka, they don't see any change. Ndio maana wako nakata hata tamaa maombi. Mtu uko namwombea kila siku abadilike, lakini abadilike, uko namwombea Mungu, shapatia watoto yako Mungu, lakini hauoni sign yoyote. Mtoto you don't see any different.
Ipo siku moja tu Mungu atasikiliza maombi.
Eh?
Ipo siku moja Mungu atasikiliza maombi.
Unajua Mungu ana
Sina cha kufanya kwa sasa hivi kama mzazi. Sheria za Marekani nikimgusa naenda jela. Cha kufanya mimi namkabidhi Mwenyezi Mungu atusaidie vijana tunapotoka.
So basi unafikiri huyo mama kama mama ambako uko unaonyesha kwenye social media mwene anatoka na crate ya pombe nje, ako naikunguta anaitupa nje, anasema kwamba mimi nachoka na huyu mtoto.
Mwingine alikuwa anapiga mke wake.
Na mwingine alikuwa anapiga mke wake.
Kwa akimpiga mke wake mangumi. Chanzo nini?
Yeah.
Chanzo ni pombe. Kwa hiyo vijana kweli tunajivuruga sana.
Ndio maana tunasema kwamba mzazi ile kuchoka vile, that means hapa niko sasa mzazi alikuwa shashauria akachoka, labda alikuwa shampatia Mungu. So inafika mpaka decision anaambia watoto watoke mnyumba. Shauri gani ambao unaweza ukaitosha kwa vijana ambao wanakunywa pombe na wanaishi na wazazi? Na shauri gani ambao unaweza kupatia wazazi, decision gani ambao wazazi wanastahili kuchukua kwa wale watoto?
Ndio.
Juu kuko wengine vijana wenye bale vijana wenye biko wanajutana iko maisha yenye iko nakunywa pombe, iko nafaa drugs, ukimjogelea umwongeleshe, unasikia anakuambia seme mi niko shutana sana maisha juu ya depression, anakuambia iko na depression. Mwingine anakuambia iko na ma stress, mwingine anakuambia aseme mi like sexy pressure ya maisha. So hapa Marekani unashutana ulikuwa mkambi, unaishi mkambi, uko naishi free, unashinda kule unafanya kwa unaserera.
Yeah. Unazirira unajisikia.
So unafika hapa unashutana ifo utumike. Maana maisha inakuambia ifo utumike, unapashwa. Upendo sipendo unapashwa, ifanye ifo fanye hivi, ifo fanye hivi, ifo fanye hivi. So unashutana ile iko nakutia pressure ambayo unashutana unajipoteza. Ile ni ma reasons zenye biko wanaleta. Wanasema sema depression, anakuambia ma stress, anakuambia pressure ya maisha, mengine unashutana ana responsible, mengine unashutana ni kutokuiwa Mungu sio.
So shauri gani ambao unashauria sasa wazazi, like decision gani wanastahili kuchukua mu watoto wenye wako wanakunywa pombe mu manyumba zao?
Kitu cha kwanza, unajua maongezi huvunja vitu mingi sana. Wajitahidi kuwa naongea na watoto zao vikao kila jioni. Nafikiri hiyo itakuwa msaada mkubwa sana ambao tutaweza kufanya na ukabadilisha familia za watoto wao, kwa sababu kuna wazazi wengine kweli hawana muda ya kukaa na watoto zao, wanachukua na miezi na miaka hawajakaa na mtoto chini kumwelewesha, kumuongelesha, kumwambia hiki kibaya, hiki kizuri, japokuwa alishajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, lakini bado anahitaji mchango wa nini wa mzazi pale kumwelekeza kwa mtoto yangu hiki ni kibaya, ijapokuwa unakifanya ni age hiyo, ingaliki age yako hiyo, ingaliki kwenye huo umri.
Yeah. Sema kuna wengine kibaya.
So utapotoka kwenye umri huo unafika kwenye umri mwingine, utakuja jilaumu baadaye, unaona, kwa sababu yeye tayari mzazi alishapitia ile umri, lazima kunachukua nafasi ya kuongea na watoto zao.
But unajua kuna watoto wengine hawasikii. Kuna wengine watoto ambao hawasikii na kuna wengine vijana ambao yani vijana hawasikii. Kuna wengine ambao watoto wameshashauriwa na wazazi, mpaka wazazi ukiwaona mpaka unasikia hata huruma. Wengine wazazi wanalia, lakini watoto hapa hivi like wanagoma kubadilika.
Yeah.
As gisi ulisema ni kuachia Mungu. Kwa inafika tu mpaka mzazi anamwachia mtoto Mungu, that means asha feel enough is enough. And as gisi mama tuko tunasema mfano mama inafika tu mpaka anatosha krete nje, that means ashaka shauri akachoka. So kuna kijana mmoja ambaye siwezi nikammention jina. So anasema like ana feel like wazazi labda wangekuwa wanatosha vijana tu mnyumba mapema, wanawaambia like mwende mwanzishe maisha yenu, jinsi wako wanakunywa pombe vile, maybe watakuwa much better. Sijui kama we ni yeah, you don't have to feel sorry to somebody who doesn't want to change.
But then nakuwa homeless. But then nakuwa homeless cause
Why you want to feel sorry for them?
unajua
So what do you think about your decision? Decision na mzuri kutake.
shida ingine sisi wa Afrika tunagana huruma sana. Tunajua undugu ni nini. Tunajua thamani ya undugu ni nini. But hao wenzetu wazungu hawako hivyo. Kwa sababu mzungu mdogo yako ataweza kuwa nje, analala nje na wewe uko na nyumba humu na familia yako.
Na ndio maana wako naendelea.
Lakini mdogo yako ndio analala nje kama homeless, but we can't do it.
Yeah.
Sisi wa Afrika tuwezi tukafanya mambo kama kwa hiyo tuna huruma ndani yetu. So ile huruma ndio inatufanya hata tuingie kwenye mambo mengine ambayo hayastahili. Hata vijana jinsi wanavyooa wake zao, jinsi wanavyokuja kujishika pia katika nyumba.
Yeah, let's talk about marriage first, because sema tuongelea kuhusu hiyo kitu tu, because ndoa za mingi sana za vijana hapa USA hazidumu. Mara every time tunasikia mke na mume wanagombana. Uko kijana mdogo sana, sisemi sijasema bebe, lakini uko kijana umeshakuwa, na nakumbuka umeoa sasa na watoto kama watatu hivi, watatu, and na umeoa bado ngali kijana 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 kijana. I remember it's like 4 years ago right now, 3 years, I don't remember.
Yeah.
So labda unaweza kuwa unajua siri fulani ya kuhusu ndoa, like mke anatoka wapi, mwanamke sahihi ni mwanamke gani wa kuwa, because hapa hivi kabisa ndoa za mingi za vijana hapa USA haziendi.
Zinaharibika sivyo?
Yeah, wanafanya harusi lakini ndoa haidumu.
Okay, kwanza kabisa labda tuende kwenye kitabu kitakatifu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 22 unasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Kumbe mwanamke ni kitu chema, si ndio? Na anatoka wapi?
Kwa Bwana.
Anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo wavulana wasikurupukie Facebook, wasikurupukie Instagram, TikTok na vinginevyo, kwa sababu wavulana mingi ndoa zao siku hizi kabisa zinatokea huko, zinatokea huko. Wanashindwa kujua mwanamke ni mtu ambaye anatoka wapi, anapatikana kwa njia zipi.
Yep.
Mimi siwezi nikaenda kwenye Facebook kwenda tafuta msichana kwa sababu 99% mtu mwenye kwenye Facebook anaishi fake life.
100%.
Sasa mimi siwezi nikaenda huko kwenda tafuta nani? Msichana, kwa sababu yako naishi ni fake life. So namkuta kwenye Facebook tuna text, tunajulizana hali. Mwenzangu anapiga picha kila siku Sunday, aidha anapiga picha Friday, whatever, kila siku ile ambayo anaonekana ako sawa, anavaa sawa, anavaa vizuri, anajipodoa, ndo anapost. Hata kupostia picha kwa nyumba yake, sijui yako anafanya nini, sijui shughuli gani yako anafanya, sijui na nini. Wewe unamkuta ni kwa Facebook anajipodoa, anafanya nini, unasema unapata nani?
Yeah.
Unapata mwanamke.
Mke.
Unaenda mtembelea siku moja, ile siku ataposhana jiandaa, poche yako aonekane yako sawa. Siku ya pili unakutana jiandaa, anakutana yako sawa. Siku ya tatu unaenda oa, unamleta mwanamke ndani ya nyumba. Unajiletea shetani.
Shetani
Unashindwa kujua kuwa mwanamke anatoka wapi.
anatoka wapi?
Si kitu cha kukurupuka. Unapochukua maamuzi ya kuoa, lazima ufikirie, utulie, umchunguze mwenzio. Je, anaendana na mimi? Nisikurupuke kumkuta tu kwa Facebook, aweza ku Instagram, kwenye TikTok, na nichukue na nitie nyuma.
So
Ndio maana unaona ndoa mingi zinavurugika.
but
Kama jinsi ulisema ni 99% ambayo wanandoa wanatoana wapi? Kwenye mitandao. So ni mtu mkwenda chukua mwenyewe hujui, unamleta ndani. Wazazi wetu walikuwa wanachumbia, wanachumbia ni miaka 2, na huyo mtu unakuta anafika kwao mara kwa mara, ugali anasongewa, anarudia, ni uchumba,
Mara kwa mara. But kuna watu ambao they find each other on Facebook, but yeah, they live like good, a beautiful life, wanaishi maisha mzuri sana.
na wanaishi vizuri sana tu.
Na kuna wengine ambao hukutanishana kwa Facebook na wanaishi maisha yenye hayuko sahihi.
Ndio maana nimesema 99%. So ile percent moja ndio ambao wanakutana kwenye Facebook na wanafanya nini?
Na wanaoana.
Na wanaishi sawa, na wanaishi sawa, lakini wengine wao wote ni ex.
So when it come about kumchunguza mwanamke, mwanaume unastahili kumchunguza mwanamke for how long?
Hiyo ni kulingana na wewe binafsi mvulana,
Because kwa sababu
kwa sababu mimi naweza nikaenda kumchunguza mwanamke. Kuna wengine wanaoa kwa sababu ya shape tu basi, unaona, unakuta atakuwa ni mtu mwanapewa kabisa Mwenyezi Mungu, hata kwenye maono, kwenye njozi alimkujia Mwenyezi Mungu akamwambia huyu mwanamke ndo anakufaa, lakini anakuja angalia hivi Mnepali. So
Naribu.
sasa mimi siwezi nikaoa wale kwa sababu gani? Shape, muonekano wake anajiingiza sehemu ambayo kunafanya nini? Kuna muonekano ambao ni mzuri, mwenye anafanya nini? Anautamani, kumbe anaenda tamani nini? Shetani.
Yeah, you know why I ask you kuhusu kuchunguza? Kwa sababu umesema kwamba watu wanaoa hawachunguzi wanawake.
Hawachunguzi wanawake. Aha.
So si ndio maana nasema kwamba na umesema kwamba kuna watu ambao wanakutanishana tu labda kwa Facebook booth, kwa sababu unajua wakati una meet somebody in Facebook, the way mnaongea hata kusimu, na kuna wengine wanaendaga wanamvisit hata mwanamke, wanaenda mwingine state, wanaangalia, anakuwa anamwangalia.
For 2 days wanakutana moteli. Hawata kutana nyumbani, wanakutana kwenye hoteli huko, hata kupeleka kwao, unaona?
Sasa ameenda kumtembelea, siangaliki bado mchumba, basi ni lazima afike nyumbani kwao.
So mi niko na swali. Sexy, unakutana na mwanamke, unaishi peke yako, sexy mwanaume, kisha mwanamke naye anaishi peke yake, mnakutana sexy hata kusoko.
Mnakutana kama supermarket. Kisha na mwingine mwanaume anaishi peke yake, mwanamke anaishi peke yake, wanakutana ku social media. Inachana nini? Mimi sio inachana nini? Juu mkishakutana hata ku social media, mkishakutana kwenye supermarket, mkingali mtakutanana, mnaongea,
Kote ni soko ingine.
Sasa unapenda kuniambia Facebook ni soko, si ndio?
mnajuana.
It's a market.
It's a market ambao wanawake wanajiuza, si ndio?
Yeah, it's a marketplace.
Aidha
No.
Hapana, namaanisha
wanajiuza.
Sio wanawake kujiuza. Amesema the different. Yeah. Mwanamke labda mkutana m supermarket, mwanaume unaishi peke yako, mwanamke anaishi peke yake.
juu na mnakutana naye mle supermarket, unakutana naye msokoni mwa uyue.
Yeah.
Unakutana tu naye hivi, naye amuyue au maisha yake ndio.
Even kupari, let's make shortcut. Even kupari, you might meet somebody in party you don't know.
Yeah, hata kupate. Ndio, au muyue.
Mtaongea, right?
You just fell in love.
Msimtaongea.
Yeah.
Unasikia huyu mwanamke anafanya nini? Nampenda. Unampenda, unapenda ni jinsi ulimuona kwanza ndio ulifanya nini, ulimpenda. So lazima umjue sasa.
That's how love starts.
Ndio tena, yeah, ndio tena social media ni vile nayo.
Yeah. Aha.
Yeah.
Aha.
Unaweza ona mtu unampenda, unapenda sasa umjue sasa.
Yeah.
Sio yeye kwa social media. Kivipi? Labda nitoe tofauti hapa, right?
Ndio.
Nitoe tofauti kwenye social media. Vijana wetu ambao wanao kwenye social media, wengi wao ndoa zao zinafanya nini?
Zinaharibika.
Sina.
Zinaharibika. Kulingana na nini? Kulingana na hile kama jinsi nisema, namuona mwenzangu anapiga mapicha, anaposti. Naenda kumtembelea safari ya kwanza, naenda kumtembelea safari ya pili. Namchukua namtia mnyumba. Wazazi wetu mbele walikuwa nafanya, nampenda mwanamke. Atenda hapa kwa jirani. Sita kuja kwako mara moja. Nitakuja kwako naongea na kupenda sijui na nini, right? Inafikia tu wangu mimi kuoa, nitaenda hapa kwa jirani.
Kuulizia.
Naenda ongea na mama wa pale. Huyu mtoto mnamuonaga aje? Je, ni mtoto anayetulia? Tabia zake ziko anajishikaga aje?
Ndiko haya.
Unaona? Ndio jinsi wazee wetu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa na hao na jinsi walikuwa wanafanya. Unaona? Sio hii ya kukutana jinsi nisema tunakutana, ndio tofauti ambayo nilikuwa nafanya, nilikuwa naongelea. Sio hii ya kukutana kwenye social media. Nakutana wewe safari ya kwanza, safari ya pili, safari ya tatu nakuchukua na kuweka ndani.
Lakini ile safari ya tatu kumchukua, maybe walikuwa wanaongea kusimu sana, balisha chunguzana kusimu.
Pale si ndio wanaongea kwa simu, unanipigia simu na kufuata dakika 3, naenda kwanza kunywa ni kwa nini? Kubadilisha manguo kisha nakuja kupokea simu, naweza kisha nakupigia.
Kuna watu wengine wanalala hadi kwenye simu, mtumishi B.
Kisha baadaye tunaongea.
Kuna watu wengine wanalala 10 hours juu ya mapenzi na wako social media, man.
Wanaanza kwenye simu,
It's long distance relationship, lakini wanalala kwa simu 10 hours, wanapiga screenshot wanatupostia.
si ndio ufala.
So shauri yako ni nini basi kwa hao watu ambao wana date on Facebook?
Ndio ufala, ndio ufala sasa.
Unaweza kuwashauri nini?
Najua ni mapenzi ndio, napenda mwenzangu, right? Tunaongea, tunaongea, tunaongea 10 hours tuko kwenye maongezi, tunaongea kwa sababu ni nani? Ni mpenzi wangu. Okay, sawa. But kuna time unapoteza sana.
So unapoteza time kwa mtu ambao unayempenda, mtumishi B.
Kila kitu kina kiasi. Hata kumuomba Mungu kuna kiasi.
Na kiasi.
Kwa sababu mimi siwezi nikatoka ndani mnyumba niende church, sijui familia yangu itakula nini. Unaelewa? Kuna point hapa. Siwezi nikatoka niende church, sijui familia yangu itafanya nini, itakula nini, sijui rent nitalipa nini. Je, nikienda kwenye church na mimi nilikuwa nabidi niende kazini ili nipate hela za kulisha familia. Je, church pale nikifika pale church watanipatia hela za kuja kulipa rent?
Even though they're not gonna give to you, but like by ile time na time ya when it's come about like majukumu ya familia, if you go to church, it's not kind of like the same.
So kila kitu kinafanya nini? Kila kitu kina kiasi.
Ile time wanna make because of love, they love each other. And hata even people when banaishi to same place, kuna watu ambao wanakaa kwa simu wanaongea na wapenzi wao like 24/7.
Ya hiyo sikatai. Ya hiyo sikatai kabisa.
So what something I wanna know, mimi nataka tu kujua like shauri gani sasa ambao unapatia hao watu ambao wako na date long long relationship ya hiyo
Yeah. Distance.
Long distance.
distance. Yes. Shauri gani ambao unapatia hao ambao wanakutana na sio tu ku Facebook, even ku Instagram, Snapchat, people they meet everywhere.
Yeah, watu wanakutana kila sehemu na wanaoana kama jinsi wanaoana, lakini vijana kama jinsi nilivyosema, tunaenda kutana hivyo, tunashindwa kuchunguza ule mwanamke zaidi sana ili ufanye nini upate maamuzi ya kumfikia kumuoa, kumtia mnyumba. Unashindwa, unaenda ulienda mara moja na ukafika na ukachukua jiko ukaweka ndani.
No.
So pointi kubwa sana, tuna mashauri ambayo nikawapatia kuhusu vijana ambao wanaongea masaa kama jinsi na masaa 10, masaa 8 wako wanaongea kwenye simu na zao. Okay. Mashauri ambayo naweza nikawapatia mimi ni kwamba Wajue ya kwamba kuna kila kitu kina kiasi, kuna muda. Nifanye hiki nisipitilize, nifanye hiki kadri na jinsi kilivyo, nisipitilize. Ukipitiliza hata butamu ya mzuri sana, aiza raha mzuri sana inafanyaga mtu anafikia mwatua mbaya, madhara kwa furaha ya nini?
Inako na
Ya kuzidi. Kwenye furaha ya kuzidi inaweza kufanyisha wewe tena unaingia kwenye nini? Kwenye taabu, aidha kwenye shida. Kwa hiyo wajue kuwa kila kitu kinafanya nini? Kila kitu kina kiasi. Kuna maongezi, maongezi yana kiasi. Kwanza ukikuwa mvulana, hii ni siri za wavulana. Ukikuwa mvulana unakuwa unaongea na mke wako, una tuseme girlfriend, okay? Kwa masaa kama hayo hivyo. Kwanza mwenyewe ataanza kuona huyu jamaa ni fala.
how though? How? Is not how utakuona kufala how?
Atakuwa na fala.
How munjia gani?
So mtaongea ndio, right?
Yeah.
Mnaongea, mnaongea, unasema ule anabakia kule, ananipenda, ananipenda. Wewe mwingine unabakia au nilikuwa ongea naye kwa sababu ni mpenzi, but atakuwa na fala.
How atakuwa why atakuwa yeah.
Atakuona uko fala kwa sababu unauchukua ule muda, kuna ule muda ambao unaongea naye, mnasalimiana. Unasikia wewe unajua maongezi gani anakuaga?
No. Mtumishi B.
Ulikula nini?
That's okay. People they say that is not question. Mtu mzima aweza kakuuliza hiyo question, but it's care. You have to care. Kama ameshakula ama bado hajakula.
Unalala ni saa mko naongea, right? Unamuuliza unalala.
Yeah, it's fine. You take care of her. You wanna ask. Okay. Mtumishi B, kuna watu ambao just they wanna be because banaishi like wako far, wako mbali, wako pamoja.
Sasa mko naongea, mko
Because hata mtu mwenye uko na yeye mnaonanaga naye kila siku. Kuna mtu ambaye mnaweza mkaikaa naye labda mlienda kutembea naye kuanzia asubuhi mpaka jioni.
mpaka jioni wewe.
Ule nata kuona fala kwa sababu umempatia time yake. So the difference is kwa sababu mnaonana face to face, what you do, like kitu ambacho mtafanya mnaonana is not kitu ambacho watafanya.
Ni masaa 10 ya maongezi ambayo tunaiongelea kwa mtu na mchumba wake.
So na ile masaa 10 ya social media, sometimes they don't talk. Sometimes example, mwanaume ataweza kwako kukazi, mwanamke ako nyumbani, we have AirPod on. Unaweza uka AirPod na mwanaume ako anafanya kazi au mwanamke ako anafanya kazi na wako wanaongea. They do that.
Kazini kwanza unafanya makosa.
So it depends what kind of job.
You are not supposed to be talking ukiwa kazini.
Like my job, I can talk the way I want. Even video, I can put on my phone there and I'm working. Manager is gonna pass, he's not gonna say nothing.
Yeah, but sifikiri kama hiyo ni kitu ambayo tunaweza kujisifia. Ki professional. Sijui kama ni kitu ambacho tunaweza.
I know it's not something I'm gonna just, I'm talking about it 10 hours.
I know. Yes, ndio nilikuwa nakwambia.
Yeah.
Hauwezi ukajisifia kitu kama hicho kwa sababu kazini kwanza una respect muda wa kazi. Una respect kitu ambacho unafanya nini? Kitu ambacho unafanya, right? So sifikiri kama kuna muda wa kuchukua 10 hours uko unaongea na uko kazini na girlfriend wako.
That's what I told you. That's what I told you.
Unaona?
Kazi zinazidiana. You see my job is do what they told you to do. That's it. They don't push you. They don't do nothing.
But
It's you.
abakuruhusu kuongea ukiwa kazini kwa sababu gani? So ukikuwa kwa mfano, right?
That's what I'm telling you. My job is allow you to do kila kile unajisikia.
Subiri nikwambie kuna
Bring your speaker, play music. It's
So unamaanisha relationship ya long distance haiko mzuri, haiko vizuri.
Sijamaanisha hiko mzuri, but tufanye kama jinsi wazazi wetu walikuwa nafanya.
Yeah, okay. So kuko ma relationship yenye nyote mko kambini, wewe unakuya hapa kisha unaitisha mwanamke mwenye iko kambini naye. Mnakuwa mko relationship lakini unataka umuitisha kwa hapa. So je, ile utasema nini?
Jua ile is the same. Mimi nampigia babangu ako kule, ndugu yangu, wajomba zangu wanaishi nao kule. Kwanza wao nafikiri ndio watakuwa nitafutia mwanamke. Sasa kama ni mimi ndio nitakuwa nampenda, lazima nimtume mjomba wangu, lazima nimtume kaka yangu kama atakuwa kule, yani mwanafamilia wote fulani ambao nitamtume, lazima nihakikishe yule mwanamke. Je,
Muko nakimbilia for a minute.
lazima nimtume nihakikishie kujua yule mwanamke ana tabia gani.
Okay.
Ili ndio jinsi tulikuwa tunawa. Mimi sipendi kujiwekea person like kiumimi zaidi sana.
Yeah.
Hapana, napenda kuongelea jinsi wazazi wetu. Kwa sababu mimi sio kwamba nimekisema, but ni kitu nilikuwa sikia wazazi wetu mambo ambayo walikuwa wanafanya.
Walikuwa na ndio.
Sikukuwa naishi nao, but mambo ambayo nimeyasikia.
Maana sasa uliongelea kuchunguza, njoo kuchunguza yako ile ulikuwa unaongelea.
Ndio kuchunguza yangu nilikuwa naongelea.
Maana mtu anapasha usikie pembeni wanasema nini kuhusu huyo mwanamke.
Aha.
Ndio maana unakatala relationship ya social media juu hautasikia juu ya yule mwanamke.
Na ndio maana mandoa mengi yanavurugika.
So mtumishi B, how about unaenda uliza mtu na ule mtu anakudanganya? Because kuna watu wengine, kumbuka, wako na wivu maisha.
Ndio.
Unaweza enda uliza jirani, ule mwanamke wa pale vile tabia yake inakuaga. Maybe someone is gonna ask you why unauliza, kwa nini unauliza? Oh, labda anataka kumuoa, labda mwingine anakuwa na wivu, labda kuna kitoto chake mle ndani kishajinga kitaki kuolewa.
Wewe unampenda yule mwanamke?
Yes, ndio maana mimi nakuuliza kwa sababu umesema kuenda ulizia. So je, ukienda ulizia wanakuambia kwamba ule mwanamke sio sahihi, labda ule mwanamke ana tabia mbaya, labda ule mwanamke ni mwanamke wa hivi wa hivi wa hivi.
Wewe unampenda?
So utachukua decision gani kama unaenda kuuliza? Because you don't haustahili kusikia maneno ya watu.
Au ustahili kusikia maneno ya watu ukikuwa kwenye upendo na mtu mwingine.
Yeah, kuna watu wana create vya bongo, kuna watu wanasema ukweli, kuna wengine wanasema bongo.
Okay. So
So my question is, bali wakikwambia vya bongo utachukua maamuzi gani? Juu ndio kumchunguza wako ni kuenda kuambia watu.
utajuaje kama ni bongo? Utajuaje kama ni bongo?
Ndio unajua kama ni kweli uko kwambia.
So if you take decision unaachana na ule mtu, then unakia kurealize ya kwamba vitu alikuambia is not that.
Si ndio maana nasema ule mwanamke si unampenda? Au ukaenda niende kuulizia wewe eti hapa na hapa vipi? Huyu mwanamke anaga anaishi aje? Mwanamke bwana tabia zake hapana. Zinaga hivi, zinakaga hivi, zinakaga hivi, zinakaga hivi, zinakaga hivi, zinakuwaga hivi, right? Unaacha. Wewe una ule mwanamke si unampenda na upendi kumpoteza. Kuna uhakika ule mwanamke wewe kiasi gani unampenda, right? Hautaishia tu hapo. Lazima utaendelea. Ni mtu ambaye unapenda. Sitasikiliza tu wewe kwa sababu unaniambia huyu mwanamke yeye anakuaga hivi, anakuaga hivi, unafanya na unaishia hapo, hapana. Kwanza mtu mtandao uliza utamwangalia mtu wa rika gani. Hatuko tunaenda kwa mrika ambao ni tuko sawa sawa, kisha baadaye nakuuliza huyu mwanamke no, tunaenda kwa wazee.
Okay. So mtumishi B, tumesoma verse, right? Because we see time is going.
Yeah.
Na hii haiko ndio siku ya kwanza, we're gonna continue this.
Yeah. Yeah.
So ulisema verse and verse ilikuwa sema kwamba mke mwema anatoka wapi? Anatoka kwa Bwana. So how sasa utajua ule mwanamke kama inatoka kwa Bwana? So ni shauri before tujafunga, maana muda inaenda. Before sasa tujafunga, tunataka sasa utuachie zile details, ile mashauri ya kwa watu ambao wanakunywa pombe, kwa watu ambao wanaoa vibaya, labda kwa watu ambao wanaolewa vibaya.
Kwa ujumla.
Tunataka sasa tuget zile point za kufunga nazo. So kwanza huyo mke exactly anatoka kwa Bwana, yes.
Anatokaje kwa Mungu?
Anatokaje sasa?
Haleluya.
Unamjuaje? Unamtambuaje? Point kama mbili tatu, tuelewe kwanza hicho kitu before we close.
Asante sana. Na kwa vijana ambao wananisikia, kabla haujaanza maamuzi ya kupata mchumba, kwanza kabisa jikabidhi mikononi mwa Bwana. Muombe Bwana. Ee Mwenyezi Mungu, inafikia hatua nataka mwenzi wa kuishi naye. Unaona, ukijikabidhi, navyoamini mimi, navyoamini Mungu wangu, ukijikabidhi mbele zake, lazima atafanya nini? Atakuonesha mwanamke fulani wewe kwenda, kwa sababu yeye mwenyewe ndo amesema katika Biblia yake ya Methali ya kuwa mwanamke
Anatoka kwa Bwana. Mke mwema anatoka kwa Bwana.
mke mwema anatoka wapi?
Kwa Bwana.
Anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo yeye kama yeye ndo ametuambia na unaamini kupitia jina lake, basi jikabidhi kwanza kwa kabla hujafanya nini?
Kwa hajamtaka wewe mwanamke.
Tungeendelea na vipande vingine humu, lakini viko lakini naona muda umeshaenda sana.
Vivyo vingi. Yeah.
Kuna kipande kingine katika kitabu cha Mithali ambacho kinachosema ya kuwa ni bora uishi mbali na mwanamke ambaye ni mfanya fujo, mtaka vurugu. Ni bora uishi naye mbali.
Bye.
Kwa hiyo vijana lazima tuingie kwanza kwenye maombi kabla tujafanya nini? Kabla tutafuta mke. Ukiingia kwenye maombi, ukiona Mungu kweli amefanya nini? Amenijibu,
Ndio anachukua.
then chukua mke.
Lakini jua kuna wanaume ambao wamewapoteza wanawake ambao Mungu amewapatia, kaka.
Hiyo ni kulingana na mwanaume unaojitia sana ndani ya nyumba.
Yeah, kwa sababu kuna wanawake ambao wanakuja maisha like labda ni wazuri kusia, wanatusaidia, wanafanya tu ile majukumu yote ambayo kweli unaweza kuona, lakini wanaume tunawadharau.
Sasa
Ndio maana wala kunywa pombe wako na wapiga wanawake. Labda mwanamke ni mzuri tu, but mwanaume haufeel kile kitu. You know?
sio nakwambia jikabidhi mbele ya Mungu kwanza. Kwa sababu katika ndoa sema kwamba kuna watu wawili, machupa lazima yafanye nini?
Sehemu ambapo kuna chupa mbili lazima ifanye nini? Igongane. Na sehemu ambapo kuna watu wawili lazima kuwe nini? Na kagomvi akaweza kukosa atakuja nini? Unaona? Kwa hiyo inapotokea ugomvi, hiyo ni kawaida. Hiyo ni nini? Kawaida. Kwa sababu gani? Hatutaishi miaka yote tuko tuna amani au hujanikosea, nina mapungufu mimi. Mungu hakuniumba mkamilifu, aliniumba na nini? Na mapungufu. Na ndio maana Biblia pekee imetuambia kuwa kabla hujaingia kwenye mahusiano, au kwenye ndoa, jitangulize mbele yake kwanza. Mimi ndo nitakupatia huyo mke mwema, kwa sababu najua mapungufu yako, najua mapungufu yake. Ambaye atakupa huyo mke mwema ni mimi. Nitakupatia mwanamke ambaye atakuvumilia kwenye mapungufu yako, na nafikiri wewe utamvumilia kwa mapungufu yake. Ndio maana tunajikabidhi kwanza. Tunajikabidhi kwanza mbele ya Mungu kabla ya kufanya nini?
Ako.
Ya kuoa. Na wavulana ambao wanaopiga wake zao katika nyumba zaidi sana, wengi wao ni hao walevi. Ni hao walevi. Mwanamke ni ua ambayo inastahili kufanya nini? Kutunzwa katika nyumba, ni pambo nzuri katika nyumba. Haujamchukua kwa sababu ya kupiga, kumkashifu. Ni ua ambao unastahili kufanya nini? Kuwa anaitunza.
Itunza.
Ana wazazi, hajaua kwao. So, lazima tujichunguze vijana, tuangalie jinsi gani tutaishi na wake zetu ndani ya nyumba, na pombe tupunguze, kwa maana hiyo ni chanzo kubwa sana ya mandoa mengi kuvunjika, kwa sababu sitaishi katika nyumba mimi na kipigo kila mara kwa mara mara kwa mara. Hata huyu Mungu kabisa ataniambia, hapa sio sehemu yako. Mwisho wa siku nitafanya nini?
Utatoka. You have something to add on that before we close?
Ndio tunasikia shauri ya watu wa ndoa, so shauri ya vijana, shauri ya vijana kisi naishi hapa, shauri unaweza wapatia.
Nao pia wajikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama watumishi tutawaombea, na
Amen.
wazazi wao pia wachukue muda kuongea na vijana na watoto wao, wachukue muda kuongea nao, kuwaelekeza kipi kizuri, kipi kibaya, japokuwa tayari wameshajua kile kizuri, kile kibaya, lakini wao ndio wameishi miaka mingi, kwa hiyo wao wana mamlaka ya kufanya nini, ya kuongoza. Yeah.
Okay, sawa, asante.
Hi guys, thank you so much MTUMISHI B for being with us today in the Truth. I really appreciate kuwa na sisi mahali hapa. I hope ambaye alikuwa anawatch video amejifunza kitu siku ya leo, and haitaishia hapa. We're gonna continue. So don't be surprised when I call you again. Hey, we need you in the truth again.
I'm ready.
Haitakuwa mwanzo ya ama mwisho. So thank you so much for being here, because it was not easy. You come all the way from New Hampshire to Connecticut. Is really, really distance, and we really appreciate for that. We appreciate for your time, and God bless you.
Thank you so much.
Yeah, I got my sister there if she have anything to add.
God bless you.
Thank you.
Yeah.
Asante sana.